Oi, another time and another story kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Kama kawa, jina langu naitwa Shineda Infos, Shineda himself, na kwenye Instagram nifuate kama Shineda Infos. Na sasa hivi tunaruka na story ambayo inamhusisha mwanasheria Kisnyeri Cosmas ambaye hapa anafunguka zaidi kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa kwenye mtandao wa kijamii dhidi ya msanii Harmonize, ambapo inasemekana kwa mtu ambaye ametumia maneno kumuita Harmonize panya. Yani imetafsirika hivyo kutokana na yale maandishi yaliyoashiria kwamba mtu fulani anazungumziwa ni huyu hapa. So mwanasheria Kisnyeri Cosmas anafunguka zaidi kuhusiana na hiyo issue kwamba mtu labda kumuita mwenzie jina kama hilo la mdudu au mnyama kama vile mbwa wewe, nguruwe au vipi bana, na imekaaje kwenye masuala ya kisheria na issue kama hizo. Mwanasheria Kisnyeri Cosmas huyu hapa anafunguka zaidi.
Kwenye hiyo inategemea sasa, kuna inaweza ikaonekana ni jinai kama amemtukana, kama ni kwa sababu kutukana ni kosa la jinai, na pia kuna sheria za mitandao ambazo zina cyber crime ambayo inakataa kusambaza habari za nani, habari kama hizo, yaani kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo inaweza kana kwa ni jinai, na pia kuna nani moja inaitwa defamation. Yaani defamation ni ile kitendo cha mtu kumdhalilisha mwenzake kwa kufanya fabrication kwa watu wengine kwamba fulani yuko hivi, anasababisha hata reputation yake inashuka. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia hajamtaja Harmonize moja kwa moja, lakini kuna kitu kinaitwa kwenye kisheria kinaitwa innuendo, ambapo sasa yani unakuwa unamrefer mtu fulani lakini kwa njia nyingine, yani maneno watu wakisoma wanaelewa kabisa ni fulani kalengwa. Kwa hiyo kwenye defamation pia inaweza ikaingia pia kwamba amemdefame, kwa sababu ukiangalia Harmonize kama Harmonize kama mlifaa Harmonize sio panya, unaona? Kwa hiyo hiyo defamation lazima ni false statement ambayo inamrefer mtu fulani, na hiyo statement ina real reputation ya huyo mtu ambaye amemrefer. Kwa hiyo hata akiamua kuipeleka kwenye defamation inakubali. Hata yaani kinachotakiwa hapo ni kwamba watu wanaoipokea wanajua ni nani, unaona? Mashahidi watakao kuja kutoa ushahidi labda mahakamani wanajua ni nani, yaani wakishathibitisha kwamba aliyekuwa na lengo ni fulani, unaona, inakuwa ni defamation hata kama hajamtaja. Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa innuendo, yaani ni indirect defamation. Yaani unamrefer mtu fulani kwa kumdhalilisha kwa kutumia maneno ambayo ya udhalilishaji, lakini kumtaji moja kwa moja, unaona, kumrefer moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye defamation pia inaweza ikaingia. Kwa mfano kama kwenye defamation huwa ni compensation, yani kwa sababu ni madai sasa hayo. Akiweza kufungua kesi ya defamation ambayo ni kesi ya madai kwamba kulingana na kauli yake labda imemsababishia, anatakiwa athibitishie mahakama kwamba hiyo kauli ambayo ameisema ambayo ni ya udhalilishaji imemwaffect vipi. Pia aweze sasa mahakama iweze, kwa sababu hamna specific kwamba ambayo imewekwa kabisa kwamba ni atalipwa kiasi hiki, lakini mahakama sasa itaangalia yeye atakachokuwa amekiomba, mahakama sasa itaangalia hiyo imemwaffect vipi, imeathiri muziki wake, imeathiri maisha yake katika jamii, wanamuona kama ni mtu wa ajabu, unaona? Hiyo pia naweza tunasema ni compensation kwa madhara ambayo atakuwa ameyapata ambayo anaweza kuthibitisha mahakamani. Sasa ikiwa kwenye defamation ambayo nimeizungumza, defamation maana yake ni makosa ya madai. Anaga yale mafaini si nini, mafaini kwenye faini na kifungo huwa ni kwenye makosa ya jinai. Unaona? Sasa kama wakichunguza sasa, labda wakifanya uchunguzi labda TCRA wakagundua kwamba hii sasa kauli hii ni inakiuka sheria ya mtandao, sasa ile cyber crime act, sasa anaweza akapigwa faini kulingana na nini na hasara tabia au kifungo au yote kwa pamoja. Lakini kama akiamua sasa kumshtaki kama yeye kama Harmonize versus labda huyo aliyeandika, hiyo inakuwa ni madai, kesi ya madai ambayo ni individual versus individual. Lakini ikiwa kesi ya jinai ni jamhuri sasa, ambayo sasa inapelekea mtu kupigwa faini na kufanyaje na au kifungo au yote kwa pamoja. Lakini ukiangalia jinsi ilivyokaa sasa, hata kama akiwa amefungulia labda kosa la jinai, ndio akawa amefungulia kosa la jinai, akawa amepigwa faini na akawa labda amefungwa au amepata vyote kwa pamoja, baada ya mzee huyu Harmonize sasa, huyu ambaye amenani kwenda kufungua kesi ya madai sasa, yeye kama yeye, kwa sababu hapa atakuwa ameadhibiwa na jamhuri, atakuwa ameadhibiwa kwa kuvunja sheria za jinai, kwa kusababisha jinai.
Lakini sasa haimzuii mtu mwingine ambaye amekuwa affected na hiyo kauli yake au na hiyo statement yake kwenda kufungua kesi ya madai ambayo nimekwambia defamation. Kudai nini? Fidia. Unaona?
Ndio.
Na mara nyingi kwenye makosa ya jinai ushahidi ambao unahitajika ili mtu atiwe hatiani ni mkubwa. Unaona?
Mm.
Yaani ile level ya kuthibitisha inakuwa ni kubwa kuliko kwenye madai. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kwenye jinai ameonekana hana hatia, lakini kwenye madai ambayo sasa ambayo ushahidi sio lazima mkubwa sana, akaonekana yuko liable, yani anahusika moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza akafungua kesi ya jinai akashinda, lakini haimzuii sasa yule mtu aliyekuwa affected na hizo kauli zake au maandishi yake kwenda kufungua kesi ya defamation.
Mm.
Na sasa hivi kuna kitu kinaitwa online defamation ambayo inafanyika mtandaoni.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kadri teknolojia inavyozidi kukua na pia sheria inapanuka na inakava vitu kama hivyo.